Moja inasema
Ndiyo.
hii hapo, Bwana Bwana mtakatifu wa Israeli
Bwana, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wako.
na muumba wake.
Ikiingia na ni kiumbe cha pili.
Hajui Kiswahili
Mfano ikiingia na, mfano umesema niletee maji na bakuli, vitu vingapi?
vizuri,
Jamani, Kiswahili hiki kimetoka wapi?
tatizo tuition.
Tuko Kenya hapa, hatujakuja kulala.
Aha.
Sasa hebu nisomee 22:8 Qur'ani
Nini? Qur'ani 22:8 inasema, mwalimu wangu, inaendelea kusema na ikasema na inakaribia kusema na ikaongea na ikasema.
inasemaje? Ndiyo,
22:8 Al-Karim inasema, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu
inasemaje? Na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ngoja kidogo.
bila aha
Sasa hivi tuko hapa tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
aha
Sasa Mwenyezi Mungu akashatuona na akashajua kama Ndacha atafika hapa na kujadili kwamba Mungu wa kweli ni nani. Anasema sasa, anasemaje? Katika watu wapo ambao wanajadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Bila bila elimu.
Bila nini? Bila ya elimu. Endelea.
Andiko inasema wala uongozi wa kitabu chenye nuru.
Ndio, wala uongozi wa kitabu chenye nuru. Ngoja sasa, hapa tumekuja tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
Aha,
Sasa ametuambia yeye, amekuja hapa amesema anasema ni Mungu. Sasa hebu tumwangalie, hebu fungua 23:19 kitabu cha Hesabu. Amesema yani Mungu wake tulikuwa tunataka tujue ni Yehova au ni Yahu au ni Bwana au ni Muumba. Sasa amekuja ametuchanganya changanya hata tujajua nani tumzungumzie. Endelea vizuri maandiko 23:19 Hesabu
unasemaje? Hesabu 23:19 mwalimu wangu inasema hii hapa 23:19 inasema Mungu si mtu
inasemaje? Inasema Mungu si mtu aseme uongo.
aseme uongo.
Mungu si mtu aseme uongo. Maandiko yanasema Mungu si mtu. Tumwangalie Mungu wake Ndacha ni Mungu au ni mtu? 15:3. Yes.
Kitabu gani?
Kutoka
Kutoka 15:3 inasema, inaendelea kusema na ikaongea ikasema, 15:3 Kutoka inasema Bwana ni mtu wa vita.
inasemaje? Inasemaje? Bwana ni mtu wa vita. Amekuja hapa akasema Bwana ni Mungu, kumbe Bwana ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu, tuko na Mungu, na Biblia inasema Mungu si mtu. Yeye amekuja hapa kutuambia Mungu jina lake anaitwa Bwana, na Bwana kwenye Biblia ni mtu wa vita.
Bwana
Kwa hivyo Mungu wake yeye ni mtu, lakini Mungu wetu sisi si mtu.
sio mtu.
Na kama ni mtu, wote tuhakikishe vizuri. 32:24 kitabu cha Mwanzo. Endelea.
Mwanzo 32:24 inasema, 32:24 Mwanzo inasema, mwalimu wangu, 24 inasema
24 inasemaje? Endelea. Ehe.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana na Yakobo. Endelea.
mweleka hata alfajiri.
Ndiyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo ufungu wa paja lake, akateguka ufungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, ndiyo. Endelea. Pakateguka. Ndiyo. Ndiyo. Alipokuwa akishindana na Mungu na huyo mtu. Endelea.
Akasema, niache niende, maana kumepambazuka.
Akasema niache niende. Endelea. Ndiyo.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema sikuachi usiponibariki. Endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza jina lako wewe ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, kwa maana
Ndiyo. Jina lako utaitwa tena Yakobo. Ndiyo. Endelea. Maana
umeshindana na Mungu.
shindana na Mungu. Kumbe yule mtu ambaye alikuwa anashindana na Yakobo alikuwa ni Mungu, lakini Biblia imesemaje? Ni mtu. Tunaelewana vizuri? Yaani huyu Ndacha amekuja hapa kutufundisha Mungu anaitwa Bwana, lakini Bwana kwenye Biblia ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu.
Na hapa watu wote ni watu hapa.
Ndiyo, akaja hapa akasema yaani Mungu wetu sisi ni sanamu, si ndio hivyo?
Aha.
Yaani nacheka kweli. Hebu nirudia hiyo 38:4 kitabu chake cha Qur'ani.
Qur'ani 30 ngapi?
Tumfundishe Qur'ani. Tulikuwa madrasa tukiwa watoto wadogo tunafundishwa alif b t c mpaka sasa tumekomaa. Hatufundishwa leo Qur'ani.
30 ngapi mwalimu?
Ndio, endelea.
30 na ngapi?
38:4 Qur'an.
38 hii ya Qur'an Inasema na walistaajabu kwa jibu, walistaajabu kwa jia mwonyaji anayetokana nayo, wakasema makafiri, huyu ni mchawi mwongo.
Ndiyo, inasemaje? Inasema ndio, ndio mwonyaji. Endelea. Akasema makafiri. Endelea, endelea.
Oh, wamefanya miungu,
Amewafanya miungu,
oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
ndiyo miungu wote kuwa Mungu mmoja. Alafu akasema sasa, yani huyu Muhammad amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja. Wanaosema ni makafiri, ama Kiswahili kikoje? Makafiri ndio wanaosema amewafanya miungu, kwa sababu katika mji wa Maka watu walikuwa wakiabudia masanamu na masanamu haya yalikuwa na majina. Kwa hivyo Muhammad alipokuja akawakataza, wacheni kuabudu masanamu, tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wale masanamu waliokuwa Al-Kaaba majina yao yanaitwa Allah au yanaitwaje? 53:18. Tumfundishe Qur'an.
53:18 Qur'ani inasema, Suratu Najm inasema 53:18,
Inasemaje? Inaendelea. Ndio.
kwa yakini aliona Nabii Muhammad
Kwa yakini aliona Nabii Muhammad mambo makubwa kabisa
mambo makubwa kabisa katika alama, yani kubra za Mola wake.
katika alama. Ndio. Endelea.
Je, mmewaona Lata na Uzza?
Je, mmewaona Lata na Uzza? Sikiliza sasa, hapo ndo majina ya masanamu yanaanza sasa. Mmewaona Lata na wa pili huyo na Uzza.
Uzza na Manata.
Endelea. Watatu na watatu na Manata, masanamu matatu. Je, mmewaona Lata sanamu wa kwanza na Uzza, ikiingia na ni wa pili na Uzza, alafu njoo tena urudie hapa 45:11 Isaya. Tumekufundisha hapa na ni kiunganishi cha neno lingine la pili.
Tatizo Kiswahili.
Ndiyo. Endelea sasa. Mmeona Lata na Uzza na Manata, majina masanamu wangapi?
Watatu.
Mwenyezi Mungu hawezi kuwa sanamu. Amekuja hapa akasema Mwenyezi Mungu ameumba. Mwenyezi Mungu anaumba. 78:11 Qur'an. Twanga hiyo.
78:11 Al-Karim inasema 71
Inasemaje? 18 11 78:11.
74:11 mwalimu.
Kompyuta zina virus, twende.
70.
78:11. Hatubahatishi maandiko. Endelea.
Usiwe kama Ndacha.
Hatubahatishi sisi.
Inasema na tukaifanya mchana kama kufufuka.
Ndio. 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 Hapana.
Na kuambia 74.
74:11. Endelea sasa.
Kidogo unajua washaanza kusoma dua zao.
Hazina kitu. Ndio.
Niache mimi na
Mungu anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba mimi peke yangu.
aha.
Anaumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaumba. Hakuna yeyote ambaye ana sifa ya Mwenyezi Mungu alafu asiumbe, hakuna. Na hapa atakuja hapa atoe 3:45 na 49, namsubiri hapa. Kama Yesu aliumba, Yesu aliumba, huo ni mtego huo, namsubiri hapa.
Ni mtego.
Alafu nitakuja nimpatie dozi zake baadaye. Naam. Kwa hivyo tumeona sasa Ndacha ni mdhaifu wa maandiko, na tumekuja tu kuwakosoa kidogo na kuelimisha kwamba hapa alichokuja kufundisha hajakuja kufundisha Mungu wa kweli nani, kwa sababu Mungu ana jina lake specially, na sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Ndio maana anasema katika Qur'ani 17:111 anasema yeye muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, na hilo ndio jina lake, na majina mengine anayo, lakini sasa yeye hajakuja hapo kutuambia Mungu wake ni Yesu au ni Yehova au ni Yahu au ni nani, kwa sababu Mungu ana majina yake. Yehova kwenye Kutoka 6:2, Yahu katika Zaburi 68 mstari wake wa 4, alafu Bwana katika kitabu cha Zaburi 103. Nadhani hapo nimemaliza.
Labda ajui jina ya Mungu wake. Asalamu alaykum.
Kama hajui atakuja kutuambia Mungu wake anaitwa nani. Wassalamu alaikum.